Hivi nyinyi kazi yenu kupaka rangi tu hapo. Chumbani kwenu mmefanya usafi? Hasa wewe.
Tushakuchoka bwana, umeanza.
Wewe kuwa na heshima wewe.
Kumekucha
Kumekucha nini? Nyinyi wachafu.
Wewe nipake rangi vizuri bwana.
Sema ushaanza sasa nani? Wewe una taabu, wewe hapa nafasi ndio nakupaka rangi yenyewe.
Unanichafua unaizidisha huko.
Haya sawa boss, nimekuelewa.
Nipake.
Zena.
Unaenda wapi?
Toilet.
Usichelewe. Sio kuchelewa.
Dakika moja.
Ndani jamani, mauzauza hayaishi jamani.
Danajma ndo mkorofi kila siku.
Sasa ukorofi wangu ni nini?
Sasa kunisema mbele yake ndo nini?
Kwani huyu ni mgeni kwetu?
Hata hapana.
Lazima mnagombana wenyewe wawili. Kelezani mpaka zishanichosha, nenda kulala kwanza.
Bwana naye nendaga, usijifanye mtakatifu.
Jamani, mbona unifanyia hivyo? Unataka nikufanyieje kusudi ujue kama mimi nakupenda?
Hamna, mimi bwana nimekuelewa.
Hasa angalia kama vile pale ulipokuwa unapaka paka rangi pale, hujui kama mimi na wivu.
Hamna tatizo bwana, ni mkubwa wako jao hapo.
Jana ni
Alafu vitu sio kufanya saa hizi. Sasa hizi umekaa pale usini muda usiku usiku bila kuingia nini mshtue. Mimi nakoja.
Ovyo.
Tatizo ni mazingira tu.
Kumbe hamna haya eh? Wanaizaya nyinyi hamna mjui hata vibaya vile. Kwa hiyo mmenyanyuana huko mmekuja huku kuja kutongozana, si ndio? Mtazame sura yake imekuwa kama pili toni vile. Una haya? La! Na wewe kazi humu ndani itakushinda. Kama umekuja humu ndani kutongoza wadogo zangu, nakwambia kazi humu ndani itakushinda. Upo?
Samani, samani.
Nakwambiaje? Kama umekuja humu ndani kwa kazi ya kutongoza wadogo zangu, kazi itakushinda. Na wewe uliokosa haya, mtazame kwanza, na sio kama mpate habari ya kifo vile. Toka hapa na wewe. Mweusi kama ukuta jiko, toka hapa.
Huku niende.
Mtazame. Huyo tena. Nenda na wewe muone. Ovyo.
Nisikilize. Leo nataka uje kulala na mimi. Upo? Nimesikia kila kitu alichokuwa anakiongea na Najma hapa. Sasa leo unakuja kulala na mimi chumbani kwangu. Si unanielewa?
Naanzaje kulala na yeye Zena?
Hivyo hivyo.
Na muda huo anakuwepo wapi dada yako?
Ha? Si unamvizia amelala. Unanyata mimi mlango na chazi unaingia ndani. Kuna mtu atakayejua? Leo uje kulala kwangu. Uje kulala wapi? Kwangu.
Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya, akalale kwako wapi? Nyumba ya nani? Chumba cha nani?
Chumba changu.
Unata haya chumba changu. Eh? Alafu na wewe Hans, wewe una matatizo gani? Eh? Au una dhamira gani kwa wadogo zangu? Unataka kufanya mauaji? Nakuuliza. Maana muda sio mrefu nimekukuta na mdogo wangu. Sasa hivi unamtongoza dada mtu. Dhamira yako nini?
Madam, mimi sina kosa lolote. Amenifuata mwenyewe tu hapa. Na hujasikia nikiongea neno lolote baya. Sasa kosa langu mimi liko wapi hapa?
Sikiliza wewe. Hii nyumba itakushinda. Au kwa sababu nakuwa nakusamea samea unaniona mimi fala, si ndio? Unanichukulia mimi fala eh? Naongea na wewe. Sikia nikwambie. Nikukute chumbani kwangu.
Chumbani kwako tena?
Hewa Sio mama unaiandika.
Ah, makubwa.
Wewe shika adabu yako. Hii nyumba ni ya kwangu na nina mamlaka nayo. Hakuna mtu yote kunipangia mimi nikae na nani, ongee na nani na sehemu gani. Upo? Wewe. Nikukute chumbani. Nenda chumbani kwangu. Nenda chumbani. Pita, nenda chumbani, wajishauri nini? Nimesema hivi.
Naenda.
Pita, nenda chumbani. Alafu wewe kuwa makini shenzi. Hans. Hivi unajua wewe ni mzuri sana. Unalitambua hilo?
Ndiyo.
Ila unanikwaza. Haujui kama nakupenda?
Hapana, silitambui hilo.
Ishara zote ninazokuonesha ina maana wewe ni mtoto sana eh? Sikia nikwambie Hans. Mimi nakupenda sana. Ikitokea ukanifungulia moyo wako, utaenjoy sana. Ah.
Nini?
Ah. Ah.
Eh?
Kama kunaniuma hapa. Ah. Hebu niguse hapa.
Eh?
Kama panauma hapa.
Hapa.
Mm.
Hmm?
Ah. Oh.
Hmm? Eh?
Ah, Ansi.
Eh.
Nikumbatie kidogo.
Pole.
Nahisi hofu.
Pole.
Ah, nahisi hofu.
Eh?
Nikumbatie kidogo.
Sawa.
Ah.
Vicky. Vicky. Zena. Nani? Wako serious ya? Eh? Mungu wangu eh. Wewe. Zena. Zena. Hebu amkeni jamani basi. Wewe. Amkeni. Zena. Zena. Jamani mmefanya nini tena jamani? Ah. Ah. Mungu eh.
Wewe, pika mandazi na bongo kwa nje hapo.
Kwani kutoka hapo mimi sinapika hapa jikoni jamani? Ah, yaani nyumba hii. Kwa mpaka nitoke mimi yani. Ah.
Nenda huko.
Umefikaje hapa?
Unadhani mimi kuniacha huko kijijini ndio sitaweza kufika mjini?
Wewe Maliki. Baba yuko wapi? Mama je?
Kaka, wewe ni mkubwa wa mwili na akili, lakini mimi ni mkubwa wa maarifa, nimekuzidi wewe maarifa.
Kwa hiyo wewe mama kunitukana mimi. Yaani wewe udogo wako kazidi mimi maarifa. Wewe nitakuzibua wewe. Naomba uniambie ukweli. Hapo umekuja na nani mtoto?
Sijaja na mtu yoyote. Mimi nimekuja na usafiri wangu wa asili ambao ni ungo.
Mtoto changamoto sana.
Twende ndani.
Uende wapi? Wewe ishi hapo hapo. Umeona ile jumba hilo? Hilo jumba mimi ni house boy tu nimeajiriwa huko ndani. Sina mia kujenga nyumba kama hii. Naomba twende nje.
Twende ndani.
Ah, ndani uendi. Turudi nyumbani. Wewe Maliki, wewe. Mtoto katumwa. Wewe Maliki wewe.
Ginja, ginja, ginja. Ginja, ginja, ginja. Ginja, ginja, ginja. Ah, wameatimba.
Sauti hiyo.
Ndio.
Na ndio tushasema. Inaonekana kijana.
Ndio.
Ana nguvu kuliko sisi.
Sana. Lakini twende.